Sifa za Mungu ni kwamba anajitegemea katika kuwepo kwake. Yeye kuwepo kwake anajitegemea kabisa katika kuwepo kwake. Hajaumbwa na mwanadamu. Yeye ndiye aliyetuumba, anajitegemea katika kuwepo kwake. Lakini pia unaweza ukasoma kitabu cha Yohana 5 mstari wa 26. Lakini pia anajitegemea katika utashi. Mungu anajitegemea katika utashi na katika uwezo, anajitegemea yeye mwenyewe. Mungu ni mwenye maarifa yote. Hizo ni sifa za Mungu. Yeye anajua kila kitu. Mungu anajua kila kitu na anajitegemea katika uwepo wake. Yeye ni unaweza ukasoma, msomaji wangu, kitabu kile cha Zaburi ya 147 fungu lile la 5. Yeye ana maarifa, ana maarifa yote. Ana maarifa, anajua kila kitu. Zaburi anasemaje? Anasema 147 fungu la 5.
147 fungu la 5 Zaburi anasema, Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu,
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu.
akili zake hazina mipaka.
Akili zake hazina mipaka kabisa. Akili za Mungu hazina mipaka, anajua kila kitu. Ndiyo maana huwezi kumficha chochote moyoni mwako, kwa sababu Biblia inaniambia kwamba yeye hupeleleza kilichopo moyoni. Ukipumua tu hivi tayari Mungu ashajua, anajua kila kitu.
Amina. Amina.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 3:20 anasemaje pia?
Anasema ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
Yeye anajua yote na ni mkuu kuliko mioyo yetu.
Amina.
Mungu ni Alfa na Omega, ni mwanzo, yeye ni mwanzo na mwisho.
Amina.
Yeye anapatikana kila mahali. Ni sifa nyingine pia. Zaburi ile ya 139 fungu la 7 na kuendelea, anasema anapatikana kila mahali. Lakini msomaji wangu, unaweza ukasoma Waebrania 4 mstari wa 13.
Na.
Mungu anapatikana kila mahali. Yeye anavuka mipaka yote ya anga lote. Haleluya! Yeye anapatikana kila mahali angani, na Mungu yupo na yupo kabisa.
Amina.
Na wewe anatamani ufanikiwe, hata anatamani uweze kumwabudu yeye, anatamani umtegemee kabisa yeye. Anasema amelaniwa mwanadamu ambaye anamtegemea mwanadamu mwingine, ambaye amejiwekea mwanadamu kuwa kinga yake, lakini amebarikiwa mwanadamu ambaye anamtumaini Mungu.
Amin. Amin.
Anafananishwa kama mti ambao unawekewa maji, mti ambao upo kando kando ya mto, mti ambao utastawi, utatoa matunda mazuri, utatoa maua mazuri. Huyo mtu ambaye anamtegemea Mungu atafananishwa na hivyo.
Amin. Amina.
Mtegemee Mungu. Hebu soma kitabu hicho.
Waibrania 4 na aya ya 13 anasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Amina sana. Kitu kingine pia katika Zaburi 90 mstari ule wa pili, yeye Mungu ni wa milele.
Amin.
Yeye alikuwepo tangu mwanzo kabisa, anapatikana kila wakati, yuko nje ya mipaka ya wakati. Iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku wa manane, unapoamka hata kuomba, wakati dunia imetulia kabisa, Mungu anapatikana na anakusikia. Yuko nje ya mipaka ya wakati. Anasemaje katika Biblia?
Amina. Zaburi 90 na aya pia anasema, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Naam. Ndiwe Mungu.
Amina.
Kabla hajaumba milima alikuwepo, ndiye Mungu wetu. Mungu, sifa nyingine, ana uwezo wote kabisa, ana uwezo wote, ni mwenye kudra, mwenye kudra.
Amina. Amina.
Na anasema kitabu kile cha Mathayo 19 mstari wa 26 kwamba yeye ni Mungu ambaye ni jambo gani, neno gani gumu lisiloliweza Mungu? Kwa maana kwa Mungu hakuna yasiyowezekana, lakini yote yanawezekana. Haleluya!
Amina.
Alimuuliza Ibrahimu wakati anaongea na Sara, ni jambo gani asiloliweza Mungu? Na kweli akampatia yule mtoto katika uzee wake.
Amina.
Danieli 4 mstari wa 17.
Anasema, hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu.
Naam. Aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu. Sifa nyingine, Mungu sio kigeugeu na hawezi kusema uongo, na hawezi kusema uongo kabisa.
Naye amina. Amina.
Usiwe kigeugeu ukabadilisha maneno. Kwa kuwa tuna kwa namna fulani sifa hizi ambazo
Amina.
zinamwelezea Mungu, hazielezeki vizuri kwa lugha za mwanadamu, na ndio maana zinabubujika katika neno moja ambalo linaitwa upendo wake wa agape, upendo ambao unamjali mwanadamu. Na hizi sifa zake, neno agape linajumlisha maneno yafuatayo. Namba 1, inajumlisha upendo ambao Mungu anao. Namba 2, neema. Namba 3, uvumilivu ambao Mungu anao. Namba 4, uadilifu wa Mungu. Uadilifu, Mungu ni mwadilifu mno. Namba 5, inawakilisha rehema ya Mungu. Lakini namba nyingine pia inafunua ukweli, namna Mungu alivyo wa ukweli.
Amina.
Na kitu kingine inawakilisha kabisa, ukitema tu agape inamaanisha utakatifu.
Amina.
Inamaanisha utakatifu. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwenye upendo, Mungu wetu ni mvumilivu, Mungu wetu ni mwadilifu, Mungu wetu ni mkamilifu, Mungu wetu ni mwenye haki, Mungu wetu ni mkweli na ni mtakatifu.
Amina. Amina.
Zaburi 99 mstari wa 9, Biblia inasemaje?
Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni mkiukabili mlima wake mtakatifu, maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu.
Yeye ni mtakatifu sana. Mungu wetu ni mtakatifu sana. Na sisi anatamani tuwe wakamilifu na watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
Amina.